And then mi nimekuwa mtetezi and that is my passion, yani inanitokanga tu. And from my childhood, by the way, I wanted to be a lawyer because nilikuwa naonaga venye watu una mishandliwa, so imekuwa my concern sana. For example, unapata kijana hana issue na hana makosa, no pale hivi polisi anampata tu for nothing, anamshika. Huyo kijana alikuwa hustle ya 500 the whole day. Huyo polisi amemshika na hana makosa. Huyo kijana kufikishwa pale, anaona hataki kuwaste siku yake ya kesho na hataki kulala kwa simiti. Si unaona, no, hana makosa. Anatoa ile 500 baada aende akalishe familia yake ama mtoto wake aende akamlipie fees, eh? Ule jamaa anapatia polisi. So it have been something. Then my concern is this: we have our constitution, honestly, and the police says they are the one to enforce the law, but they are the one to break the law. They never enforce the law. For example, in our constitution, it is stated very well, I have the right to demonstrate and to express myself to the concern or raise my grievances. There is that nini happened last time on Thursday, this week on Thursday. There is a viral video that is circulating everywhere, being arrested by police and being harassed. They are accusing me that I carried stones and blocked Nakuru Nairobi Highway and light fire. Of which, according to my condition, how can I carry stones and place them on the road? And then, okay, unajua ni lazima tunajiuliza maswali zingine. And then wakati walinishika, where was, yeah, okay, where were me? Where were, yeah, what was I doing? So unaona? No, pale hivi hata inaonyeshana vizuri. Tuko wapi? No polisi design walikuja na hiyo gari. I wonder, na nikaambia ule jamaa aje. Hawa sijui kama ni kunigonga, wacha kwenda kuondoka tu hivi side ya barabara. Si tulikuwa tunatembea hivi, kuondoka tu hivi side. Nikaambia huyu jamaa aje, ai, hapo polisi wako na nia mzuri. Kijana na yeye akafanya nini? Akachomoka. Ukiangalia huo polisi venye alinishika, ananivutanisha, akaniangusha. Chuma zikaruka wapi? Si ni hivyo? Then ananivutia chini, and then ananiambia amuka tembea. Natembea aje, my sister, and then I don't have my crutches. This is my legs. Then unaniambia amuka. That is intimidation. Honestly, that is intimidation. But then I felt, okay, how many 20 policemen can come just to like a rag, like something it is not alive? Is there human right in this country? Who will come to enforce what our constitution says or what our constitution states? Even if I wronged someone or whatever, I guess because I always like to follow orders. Mi angeniambia ingia gari twende. Honestly, I could do so. Aniambia ingia gari na tuache mambo mi. Yeah, I could do so because I know ni wa respect waende wanisome nipelekwe kotini ama si hivyo. No, hii misandri ni kunigongesha. Saa hizi niko na maumivu kwa mgongo yangu na mguu. You can see ya venye niligongeshwa kwa gari na nikagongwa teke ya kifua. Mimi kuniforce niingie kwa gari. Mi saa hizi niko na maumivu. Nilikuwa na plates kwa mgongo. My spine is somewhere, so ikakuwa ndivyo straight, niwekagwa plates. Those plates saa hizi it is by the hata ukikam nikikam job, it is not that nikutaka by the saa hizi nastahili nikuwe hosi, but I don't have that capital.
Unaona? Because kwenda kupigwa picha ya mgongo it is costly, na hii joint hapa hivi, because wenye alinifanya hii mguu hivi, hii joint hapa hivi there is dislocation, then niko na hii chuma hii iko kwa mguu ni hii. Wakati alifanya hivi, hii chuma ilinidunga hapa hivi. Hapa hivi niko na kidonda juu hii chuma imefika hapa hivi. Hii chuma ni refu imefika hapa hivi. So wakati alifanyanisha hivi, hii chuma iliniumiza kwa kiuno na some of my private part juu si unaona pahali iko. So wakati alifanya hivyo, so me for me I would like all human right in the society of Kenya, everybody to start with my rights. Honestly, ndivyo at least ikuwe funzo kwa those police na wengine who can harass some people like that. Okay, me I'm known maybe. What if ni mtu mwingine hajulikani hata hana, okay, maybe amefanyiwa nini ama wanafanyiango aje? We are the one to enforce justice and we are the one to make justice not to prevail in our country. Kwa sababu ya kitu moja, the moment wamenifanyia hivyo ninyamaze, tomorrow they will say, ah, no, the if nitawaonyesha mimi according to my constitution of this country I must be handled with dignity. Hii si mimi nasema, it is the constitution. People with disability must be, na si vibaya kushikwa, no, nishike na that dignity like a human being. Eh? So mimi naomba every source of law to take action, and mwenye tu ananisikia tu, kama you can help me to go and have a checkup for my spine and my leg and some of my private part of my private part. If there's someone who can come by the najaribu sana because picha nilikuwa naitishwa 5000 ya mgongo peke yake. Si nimekwambia niko na plates, eh? So it is something, so hata saa hizi ni vile tu kujikausha kimwanaume. Kitu ingine nilikuwa nataka kuuliza, if I was demonstrating, what does the constitution says? I have the right to demonstrate and to express myself and my grievances to the government because of our democracy. But kama nimenyimwa hiyo haki and our president alituambia anaenda pale ku guide ama kuprotect katiba yetu, na naona katiba yetu ikidunishwa na kudharauliwa na kutofanyishwa kazi, how is this country going on this way? Me sometimes I feel disappointed, and whatever I'm doing as activist, I'm not doing for my benefit. I'm doing it for generation and generation to come. Ndivyo wasiwahi pitia chenye mi napitia. Vijana waliuliwa makimadharau. Eh? Saa hizi tunakuja kuambiwa pole na compensation. Hatutaki compensation, tunataka justice.
Tu kukuwa part of the heroes.
Okay, nimekwambia that is passion iko ndani yangu. And wherever I'm seeing the justice of my people is not being handled well, I feel like wacha niwapiganie. For example, my sister, I will ask you a question. Mi kama ningekununuliwa by the way, and kama ningekuwa nalipwa nifanye hizo, singekuwa natokea kaa nikulipwa. Ninachukua pesa zako narusha mfuko na mimi naenda darara. But if this is something coming deep in my heart, si hivyo? Okay, na kama nikununuliwa, ningekuwa nimenunuliwa na watu wengi. Even last time you uliniona nikiambia Mr. President the truth, maliza ufisadi, kwa sababu tuliteseka sana as Gen Zs, tuliteseka sana tukipigania corruption, na ufanye shule zikuwe free na hospitali zikuwe free. If I could be on that mind of Wanting me to be that rich, eh? Ningeenda ndio alikuwa ameniambia talk about yourself, ningeenda na nijiongee and maybe I could be having, si ndivyo? But mi nimenunuliwa, mwingine kesho anunuliwe. What about our tomorrow generation? What if our forefathers like kina Dedan Kimathi, they died poor maybe, eh? But they are the main key to fight for liberation of our country.
Okay.
Second, it is kina Matiba. They were there fighting for, na kama kina Matiba wangeteseka, we could not be there. We could not enjoying multipartyism. We could not enjoying democracy. Eh? What if mi ninunuliwe, mwingine anunuliwe? Watoto wetu kesho watakuwa wapi? Yeah? Watoto wetu watakuwa wakikulia nini? Saizi tunateseka, hakuna masomo, hakuna hospitali.
Ndio.
Tuachane nayo tuseme, wacha tu mtu ang'ang'ane na kona yake. Uko na msichana atakam na yeye kupitia that hardship you are passing, ni tutengeneze. Kama ni hospitali, wacha ikuwe free from kwa kila mtu, si ndivyo? Kama ni shule from nursery, hata kama ni watajiri ama wewe ni wanani, hizi stories za bursary na nini, it is for themselves, eh? But if they can do that for anybody, mimi hata sina mambo.
So utasue polisi ama what's the way?
Yeah, for me, I want to, and that is why nimesema all the law societies and all people wenye wananisikiliza wanishikilie, nipiganie justice yangu, and it is not only my justice, even to others, because wakifunzwa leo hawatafanyia mtu mwingine hivyo. Kuna mama mwingine niliona walimu wa Nairobi sometimes ago akiuza vitu na akakuja akapigwa mateke na nini na nini. I felt very bad, but because I don't have that power to reach that madam, maybe ikaenda hivyo. So for me, and through the help of you people of this country, the citizen of this country who love this country, nataka msimame na mimi and mi enyewe justice yangu nataka tuipatikane.
Okay. Working as a hairdresser.
Nilimalizia college on 2015, that is cosmetology. Cosmetology deals with nails, facial, everything. And from there 2016, 2015, 2016 January hivyo nilianza kazi ya hairdressing kaa kuajiriwa. No, hiyo nilikuwa nafanya multiple. Nilikuwa nimeajiriwa STEM, nilikuwa nafanya massage and beauty na kunyoa. That time sikuwa nafanya dread. And then after hapo hivyo nikaenda High Towers bado kuajiriwa. Then 2016, 2017 ndivyo nikachukua space, inaitwa space kwa salon ya mtu, nachukua space and then unalipaga per month kama rent. Nikakuwa pale hivi Sokon Plaza. Hapo Sokon Plaza nikafanya for long from that time 2017, 2024 ndivyo nimekama hapa hivi nikapata mtu anataka kupatiana hii space, hii salon, na mimi nikakaa mtu nikapatia hizo pesa kidogo tu, ni kama iko na mwaka moja sasa, and then na nataka ikue ipanuke kidogo na then ikue smart like this, but hapo ndipo kanguvu kangu kameshifika. No, nitaipanua kidogo tu na at least ikue smart. So then niko na watu nimeajiri hapa hivi, niko na wasichana watatu. So si maandamano tu, si stori za kutetea nini, but still huwa na empower even youth wanakam. Huo msichana akikam afanye kazi hapa hivi, obvious hapo hivyo hayuko idle. Maybe kuna wengine wanaweza dhani JM ni maandamano tu, hakuna kitu ingine. Mi bado ni kuna watu nimeajiri na mi nimejiajiri, and I'm a working man and a family man and I'm very humbled and I like what I do. Naambia tafadhali mkuja msupport job yangu. Mostly I do dreadlocks. Umeona customer hapa hivi, Na mnaona bado wanaingia. So mkuje mnipromote next time, mkuje nikupake nails hata wewe. Yeah. So ni Sigma Building, first floor, 143.